إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، قال الله جل وعلا: إن الدين عند الله الإسلام. قال سبحانه: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. قال صلى الله عليه وعلى آله وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: يا رسول الله، ومن يأبى؟ أو ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني دخل النار. عباد الله، enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumhimidi Allah na kuzitaka sala na salam simwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ninaihusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi zenu kunako sala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal mafazata lilmuttaqin wa laqad faza almuttaqun, hakika kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa wale ambao watafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wana vazi la uchamungu. Fattaqullaha ibadallah, muogopeni Allah na mcheni Allah fi sirri wal alan, mumuogopeni Allah haithuma kuntum, popote mtakapokuwa. Fa innal falaha fi dhalik, kwani ufaulu wetu hapa duniani na kesho akhira ni kwa wale ambao watakuwa ni wenye kuchunga katika kauli zao, ni wenye kuchunga katika matendo yao. Wanamridhisha nani katika hilo? Ikiwa utachunga ukawa unamridhisha Allah, ukawa haujali maneno ya watu, ukawa haujali kejeli za watu, ukafanya kwa ajili ya Allah, ukamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, fa innal mafazata lilmuttaqin, hakika kufaulu ni kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Allah, fa inna dina al-islam al-azim huwa dinu alladhi radiyahu Allah tabaraka wa ta'ala li khalqihi fi ardihi. La yaqbalu Allah tabaraka wa ta'ala min ahadin dinan siwahu. Ieleweke kuwa waja wa Allah, miongoni mwa neema kubwa Ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala hiya ni'matul Islam, ni neema ya Allah kutuwafikisha sisi tuliopo ndani humu na wale ambao hawakufanikiwa kuwepo hapa, tukawafikishwa na Allah kuwa katika dini ya Kiislamu. Hii ni neema kubwa, tunatakiwa kumshukuru Allah kwa neema hii, bilqauli walfi'li, kwa kauli zetu na kwa vitendo, lifi'li ma amarana Allah, kwa kuyafanya yale aliyotuamrisha Allah, wa tarki ma nahana Allah azza wa jalla wa rasuluhu, na kuyaacha yale ambayo ametukataza kwayo Allah na aliyotukataza kwayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadinu alislam alazim, hakika hii dini ya Uislamu iliyokuwa kubwa, huwa dinullah, hii ndiyo dini ya Allah, huwa dinu alladhi radiyahu Allah jalla wa ala li khalqihi fi ardihi, ndiyo dini pekee ambayo ameiridhia Allah kwa viumbe wake, kwa waja wake, kwa wanadamu na kwa majini. Allah ameiridhia dini hii katika kwa waja wake na ardhi yake. La yakbaru Allah jalla wa ala, hakubali Allah tabarak wa taala min ahadin, kutoka kwa yeyote, dinan ghaira hadha, hakubali Allah dini kutoka kwa mtu yoyote, vyovyote atakavyokuwa, nafasi yoyote atakayokuwa nayo, heshima atakayokuwa nayo, madama ibada zake anazozifanya hazifanyi kupitia dini hii ya Kiislamu, basi Allah hayuko tayari kuikubali dini hiyo. Kwani Allah jalla wa ala amesema, inna dina inda Allahi alislam, hakika dini inayokubalika, dini anayoikubali Allah jalla wa ala ni Uislamu peke yake. Ndio maana akasema, waman yabtaghi ghaira alislam dinan, na yeyote ambaye atauchagua au atachagua dini tofauti na dini ya Kiislamu, falan yuqbala minhu, Allah hatakubali ibada yake atakayoifanya kupitia dini nyinginezo isiyokuwa dini ya Kiislamu. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na huyu siku ya Kiyama mbele ya Allah tabarak wa taala atakuwa ni katika watu ambao wamepata hasara. Innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyama ala dhalika huwa al-khusran al-mubin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hakika waliopata hasara ni wale ambao wamepata hasara wao na ikawa ni sababu ya kuzipatisha hasara familia zao na wale walioko chini yao. Allah akasema, ala dhalika huwa al-khusran al-mubin, hakika kukosa Uislamu, kukosa maisha ya Kiislamu, kukosa hii dini katika maisha yako, hiyo ni hasara iliyokuwa kubwa. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, la yakunu almar'u muhaqqiqan lihadha ad-din al-azim, hawezi akawa mwanadamu ni mwenye kuhakiki na kuishi katika dini hii kubwa, katika hii dini iliyokuwa tukufu, hata yuhakika arba'ata umuri, mpaka atakapohakiki mambo haya manne. Hayo mambo manne ndiyo yanaelekeza Uislamu sahihi, ndiyo yanakufanya wewe kuwa Muislamu wa kweli. Kwani tupo katika jamii na tupo katika hali ambayo wanapatikana watu 100 wote wanajiita Waislamu, lakini ukiwachunguza katika uhalisia ya wao tutawakuta kuna Waislamu wawili au watatu, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hivyo ili uwe ni katika Waislamu wa kweli, ili uwe ni katika wale ambao watafaulu na watafanikiwa na watakwenda mbele ya Allah wakiwa na Uislamu wa kweli ambao wamesema Allah jalla wa ala, fala tamutunna illa wa antum muslimun, msikubali mkaondoka, msikubali mkafa isipokuwa nyinyi mfe hali ya kuwa ni Waislamu. Basi hauwezi ukawa ni Muislamu wa kweli mpaka utakapo yahakiki mambo haya manne. Ameelezea maana ya Uislamu halisia Al-Allama Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala akasema, al-Islam huwa al-istislamu lillahi bitawhid.
Walinqiyadu lahu bitaa walbara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Haya mambo manne usipoyajua na usipoyaishi, basi ni vigumu sana wewe kuwa Muislamu wa kweli. Alistislam au alislam, Uislamu wa kweli ambao unatakiwa kuwa nao, unatakikana kuishi nao, unatakikana kufa nao, ni ule ambao wanasema ulamauna alajilla huwa listislamu lillahi bitawhid. Jambo la kwanza unatakiwa wewe ujisalimishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uyaelekeze mambo yako yote kwa Allah, umtegemee Allah jalla wa ala katika kila dogo na lile kubwa, katika hali zako zote. Ni mamoja unaumwa, au ni mamoja una afya tele, au ni mamoja we ni maskini, au mamoja we ni tajiri, kwa hali zote ujisalimishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema ulama, faman istaslama lillahi mutlaqan, atakayejisalimisha kwa Allah moja kwa moja, fahuwa muslimun haqqan, huyo atakuwa ameshikilia sehemu ambayo inamuelekeza au itampelekea kuwa Muislamu wa kweli. Ama alistislamu lighairi llah falaysa islama, kujisalimisha kwa asiyekuwa Allah huu sio Uislamu. Hata kama utaitwa Juma, ukaitwa Abdurrahman, ukaitwa Sijui Fatima, ukaitwa Aisha, ukazaliwa na Juma na alizaliwa na Juma, ukawa ukoo wako wote wana majina ya Uislamu au majina ya Kiarabu, hayo hayatokupelekea wewe kuwa Muislamu maadama umejisalimisha kwa asiyekuwa Muislamu, umejisalimisha kwa asiyekuwa Allah jalla waala. Ukawa unaumwa, ukaenda kutafuta matibabu kwa waganga wa kienyeji, ukajisalimisha kwa waganga wa kienyeji, ukajisalimisha kwa wapiga ramli, ukajisalimisha kwa majini, au ukajisalimisha katika kiumbe chochote miongoni mwa viumbe wa Allah, ukahitajia msaada katika hivyo viumbe, basi wewe ujue kuwa haupo katika Uislamu. Wewe unamshirikisha Allah jalla waala, unahitajia kinga ya kuweza kukukinga katika mwili wako, kuweza kukukinga katika majumba yako, kuweza kukinga mashamba yako, ukaona wa kukusaidia si mwingine isipokuwa ni kamoteri au isipokuwa ni mtu fulani yoyote katika ambaye anakuwepo katika jamii, ukahisi kwamba yeye ana uwezo wa kukunufaisha wewe au kukuletea madhara, ukamtegemea yeye, basi wewe ujue kuwa wewe uko mbali na Uislamu, na pepo atakaoingia Uislamu basi itakuwa ni haramu kwako wewe kuingia. Kwa alistislamu lighairi llahi laysa islaman, kujisalimisha kwa asiyekuwa Allah huo hautokuwa Uislamu. Ndio maana akasema alistislamu lillahi bitauhid, ujisalimishe kwa Allah moja kwa moja, umpwekeshe Allah, uamini kuwa aliyeumba ni Allah tabaraka wa taala, uamini kuwa anayestahiki kuabudiwa ni Allah tabaraka wa taala, uamini kuwa yako majina na ziko sifa ambazo zinamstahiki Allah tabaraka wa taala peke yake. Na ni maana wakasema walistislamu lillah walighairi llah laysa islaman, na kujisalimisha kwa Allah na asiyekuwa Allah pia ukajislamisha kwa vitu hivyo viwili, basi uelewe kuwa wewe sio Muislamu pia. Ukawa wewe muda wa sala wasali unamwelekea Allah, lakini mambo yakikwama unaona wa kuyakwamua ni mtu fulani, ukaenda akakupatia anavyokupa imani hilizi, kakupatia tunguri, kakupatia sijui mambo gani, kakupatia bangiri, ukawa wewe unafanya ibada eti wamwabudu Allah, lakini wakati huo kuna unachokitegemea katika mwili wako, kuna unachokitegemea katika shamba lako, kuna unachokitegemea katika nyumba yako, kuna unachokitegemea katika biashara zako. Basi wewe uelewe kuwa hauko katika Uislamu, kwa sababu haujamtegemea Allah, haujajisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa kujisalimisha kwa Allah na asiyekuwa Allah pia huo sio Uislamu. Unatakiwa ujisalimishe kwa Allah tabaraka wa taala moja kwa moja bila kumtegemea yoyote miongoni mwa viumbe wa Allah subhanahu wa taala. Walhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam al-atamman al-akmalan ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala sabilihi waqtafa atharahu واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، إن واجب الله سبحانه وتعالى فلنستسلم لله، tujitahidi kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la pili, baada ya kuwa tayari Allah amekuwafikisha ukawa ukajisalimisha kwake, mambo yako yote ukamwelekezea yeye Allah subhanahu wa ta'ala, bado kuna jambo lingine, wa huwa linqiyadu lahu bitaa, fayajibu ala kulli muslim. Jambo la pili, anawajibika kila Muislamu sawa sawa ni wa kiume au wa kike, an yutii Allah azza wa jalla wa an yutii ma amara Allah azza wa jalla bita'atihi, fa inna bita'atihi ta'atun lillahi azza wa jalla. Unatakiwa jambo la pili umtii Allah subhanahu wa ta'ala, na utiifu haupatikani isipokuwa kwa wale watakaokusanya mambo mawili. Jambo la kwanza, unatakiwa uyatekeleze yale ambayo amekuamrisha Allah kadri ya uwezo wako. Unatakikana uyatekeleze yale ambayo amekuamrisha Allah kuyatekeleza kadri ya uwezo wako, fattaqullaha mastata'tum. Lakini pia jambo la pili, unatakiwa uyaache yote ambayo amekataza Allah, aliyotukataza Allah kuyafanya tuyaache. Utakapokusanya mambo haya mawili, basi wewe utakuwa ni katika watu waliomtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia unawajibika kumtii yule ambaye Allah ametuamrisha kumtii, kwani kumtii huyo ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Asema sallallahu alayhi wasallam, man ata'ani faqad ata'a Allah wa man asani faqad asa Allah. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kunitii mimi basi atakuwa amemtii Allah, na mwenye kuniasi mimi basi atakuwa amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tumeamrishwa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeamrishwa kuyafanya yote ambayo atatuamrisha kuyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Allah jalla wa ala, fama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aliyokupatieni yote Mtume achukueni, maamrisho aliyokupatieni atekelezeni, wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokukatazeni Mtume basi acheni. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, kila mmoja katika umma wangu basi ataingia peponi isipokuwa yule atakayekataa mwenyewe. Wakasema masahaba, waman yaba ya Rasulallah, hivi ni nani atakataa ewe mjumbe wa Allah kuingia peponi? Mtume akasema, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi basi ataingia peponi. Waman asani faqad aba, na atakayeniasi mimi basi huyo atakuwa amekataa. Tunawajibika kumtii Allah na tunawajibika kumtii mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala katika yote ambayo ametuamrisha, na ametuamrisha mambo mengi sana. Na katika mambo muhimu ambayo ametuamrisha Mtume sallama ni sisi kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema mjumbe wa Allah, talabu alilmi fariidatun ala kulli muslimin, kuitafuta elimu ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, kwa ili uweze, bali sheria ya Allah imetuamrisha katika jambo la kwanza ambalo tunalazimishwa kulifanya, tumeamrishwa kulifanya kabla ya mambo yote, ni sisi kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasoma tukamjua Allah, tukasoma tukamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukasoma tukaujua Uislamu kama alivyoufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii ni amri ambayo kaiamrisha Allah, lakini pia kaiamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utakapokusanya haya mawili, basi unaelekea kuwa katika wale ambao wanautafuta Uislamu wa kweli. Ibadallah, enyi waja wa Allah, neema ya Uislamu ni neema kubwa, ni neema ambayo Hakuna neema baada ya neema hiyo. Ukiikosa utaishi maisha mabaya hapa duniani na kesho akhera. Na ndiyo maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yasma'u bi ahadun yahudiyun am nasraniyun, hakuna mtu yoyote ambaye atasikia habari za ujio wangu. Anasema Mtume, hakuna mtu yoyote ambaye atasikia habari za ujio wake, habari za kuleta Uislamu huu, habari za kuleta Uislamu ambao ndiyo dini aliyokuwa nayo baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, habari za kuleta Uislamu ambao ndiyo dini aliyokuwa nayo Ibrahimu alayhi salatu wassalam, habari za kuleta Uislamu ambao ndiyo dini ya mitume wote kuanzia kwa Nuhu alayhi salatu wassalam mpaka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawasawa ni Yahudi kasikia habari hiyo, au sawasawa ni Mnasara Mkristo kasikia habari hizo kisha akafa, anasema thumma yamutu walam yu'minu billadhi ursiltu bih illa kana min ashabin nar, au kama qala alayhi salatu wassalam. Anasema kisha baada ya kusikia habari za ujio wangu za kuleta Uislamu huu kisha akafa hali ya kuwa hajaniamini mimi, basi huyo mafikio yake ni katika moto wa Jahannam. Hivyo tunawajibika sisi kujipamba na Uislamu ili kujinusuru sisi wenyewe, lakini pia na kuwanusuru wale ndugu zetu ambao bado hawajawa na moyo, ambao bado hawajafanikiwa kuwa katika Uislamu. Na hatuwezi tukaweza kuwashawishi au tukawapendezeshea mpaka tuwe Waislamu wa kweli, na hatutoweza kuwa Waislamu wa kweli mpaka tujisalimishe kwa Allah moja kwa moja, lakini pia tumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la tatu, albaraatu minashirki. Tunatakikana sisi Waislamu tuelewe kuwa ushirikina na Uislamu ni maji na mafuta, havikutani vitu viwili hivi katika moyo wa mwanadamu, isipokuwa anakuwa yeye ni katika watu wa motoni. Ikiwa wewe ni mshirikina, wewe ni mpiga ramli, wewe ni mtu wa kuangalizia, wewe ni mtu wa kuvaa mahirizi, wewe ni mtu wa kuzindika mashamba, wewe ni mtu wa kuzindika majumba, wewe ni mchawi, wewe ni mtu wa kuwaroga watu, ni sawasawa ni uchawi huo uliozoeleka, hata kupeana vipeano. Haya mambo unaita vipeano huku pia huo ni katika uchawi. Wewe ukiwa ni miongoni mwa watu hawa, basi Uislamu na wewe ni vitu viwili tofauti. Wanasema shatana baina al-mashriqi wal maghribi, ni vitu viwili tofauti, kama ambavyo mashariki na magharibi ni vitu viwili tofauti. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha uhatari wa ushirikina, asema Allah tabarak wa ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika ya Allah mtukufu yuko tayari kumsamehe mtu yoyote aliyekufa akiwa na madhambi, lakini hayuko tayari kumsamehe mtu ambaye amekufa na dhambi la ushirikina. Hayuko tayari Allah kumsamehe aliyekufa na chale katika mwili, akiamini kuwa zinamkinga na vijicho, akiamini kuwa vinamkinga na hasadi, akiamini kuwa vinamkinga na mizimu na mengineyo. Hayuko tayari kumsamehe Allah mtu huyu. Lakini pia Allah amemharamishia pepo, hayuko tayari kumwingiza peponi mchafu wa moyo, mchafu wa maneno, kwa sababu ya ushirikina wake. Akasema Allah jalla wa ala, inna Allah wa man yushrik billah faqad harrama Allah alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansari. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia pepo yoyote ambaye amekufa aliyekuwa ni mshirikina. Faqad harrama Allahu alayhi janna, Allah amemharamishia pepo. Wa ma'wahu an-nar, Allah anasema na mafikio yake ni motoni. Wa ma lidh-dhalimin min ansar, na waliozidhulumu nafsi zao wakawakubali kuwa washirikina wakaacha kumpwekesha Allah, basi Allah tabaraka wa taala anasema hakutopatikana wa kuwanusuru siku ya Kiyama. Kwa jambo la tatu, Muislamu, Allah Allah, kaa mbali na ushirikina.
Kaa mbali na ushirikina, achana na mambo ya chale, achana na mambo ya hirizi, achana na mambo ya bangili hizo za kichawi, achana na uchawi, achana na tunguli hizo, kwani ukifa katika hilo, ukafa katika hali hiyo, wewe ni mtu wa kuishi motoni milele. Wa na'udhu billahi minan nar. Na jambo la mwisho, jambo la nne, ikiwa tayari umepambana na nafsi yako, umeachana na ushirikina, umeachana na tunguli hizo, umeachana na hizo hirizi, umeachana na hizo bangili, umeachana na hiyo mikufu, umeachana na hizo hayo mazindiko yote wanaoyafanya wao, basi ujitahidi sana, kama wanavyosema ulama, wal bara'atu min shirki wa ahlihi, unatakikana uachane na washirikina pia. Jamaa zako wasio washirikina, rafiki zako wasio washirikina, vipenzi vyako wasio washirikina, uachane nao. Kwa sababu gani? Kwa sababu Uislamu uko mbali na watu hao. Haya mambo manne ikiwa utaweza kuyadhibiti, basi wewe unaelekea kuwa Muislamu wa kweli. Na yakikushinda haya, basi ni vigumu sana wewe kuwa Muislamu. Hata kama utaswali, ukafunga, ukatoa zaka, ukatoa sadaka, ukafanya nini, ukawa yani vyovyote vile utakavyokuwa, ukawa na chembe chembe ya kumtegemea asiyekuwa Allah katika yale ambayo hakuna mwenye uwezo nayo zaidi ya Allah, ukahisi kuwa utajiri anatoa fulani, ukahisi kuwa mchumba anapatikana kwa fulani, ukahisi kuwa watoto wanapatikana kwa fulani, basi wewe ni vigumu kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni vigumu sana neno au jina au uhalisia wa Uislamu kuwa kwako wewe. Kwa tujitahidi sana katika haya ambayo tumeyazungumza, tumeona tukumbushane katika haya, lakini milaku dhalik, yani vitakavyokuwezesha wewe kufika huko ni njia moja tu, tariqu talabil ilm, ni njia ya utafutaji wa ilmu. Kinachowaponza Waislamu wengi ni kutoifahamu dini yao na kutotaka kuisoma dini yao na kutotilia umuhimu katika swala hili la kusoma dini. Hilo ndilo ambalo limewafikisha Waislamu katika njia hizo. Hilo ndilo limewafikisha Waislamu katika hali hiyo. Si kwamba hawapendi Uislamu, wanapenda Uislamu, lakini wameshindwa kuuishi Uislamu kwa sababu hawajasoma huu Uislamu. Kwa tujitahidi sana ili tuweze kuinuka, kuhuika, tuweze kurejea katika njia. Kila mtu ajalie kipaumbele chake kuanzia sasa iwe ni utafutaji wa ilmu, amjue Mola wake ni nani, amjue mtume wake ni nani, aujue Uislamu aliouacha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni upi, sababu wenye kuzusha ni wengi na wenye kudai Uislamu ni wengi. Wengine wako nje ya Uislamu, wengine wameingiza mambo ambayo hayako katika Uislamu. Kwa tujitahidi sana katika nukta ya kusoma. Hayo yote tuliyoyataja hauwezi kuyafikia mpaka usome dini ya Allah jalla wa ala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في دينك يا رب العالمين. اللهم فقهنا في دينك يا رب العالمين. اللهم فقهنا في دينك يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم.